Someone else just
Zulfa, today you are bitter.
Really bitter. You know why I feel bad? Ni vibaya. Let me acha nikwambie kitu. Ni kama uende, like you go to a slum where you know these children have not eaten and you start eating pizza there wakiwa hapo wakikuangalia. This is what the affordable housing, this is the affordable housing thing.
And you start doing what? You start doing what?
Like you unaweza kula pizza hapo, unaona, na unajua hawa watoto wako njaa. Unakula pizza, unatupa ingine pale, you like that is just like that is inhumane. Kuja kujenga nyumba hapo Mukuru wa Njenga hapo wakati watu hawana manyumba hapo. Unawaambia mnaweza afford. Like it's like you take this pizza and then you're like, nani atashika hii pizza? And you know they cannot afford it. And then you smile. Tell Aki, there's nothing I hate like someone who looks at you and they're just lying at you. They're looking at you and they're like, I hate that thing. Ama they like, how heartless can you be? Wewe unakuja hapo unadanganya hizi nyumba mta afford. People obviously they're going to trust you. You are their president. Your words have power. You know? Kuna mtoto hapo, aki feel so emotional right now, like kuna mtoto hapo ambaye anaambia mamake, "Mam, sasa kama unajua maybe wanaishigi kwa nyumba ya matope hapo Mukuru wa Njenga, like it's really bad. You know, like, tutaingia pale," and the mom just knows they cannot even go there. Na unakuja hapo and you're paying these TikTokers that should be cancelled actually, to say that these houses are affordable, tunasaidia Wakenya wa chini. Wakenya wa chini nani? Wakenya wa chini is who? Who is that Wakenya wa chini? Let me tell you now, even let me, I didn't do this emotionally, but I think it's getting emotional. It's getting really personal.
So according to your view, what did you really think you could have done when it comes to these projects, affordable housing?
That is a lot of money ya kujenga nyumba weke mpaka lift, sijui ufanye nini nini, it's a lot of money. Why angejenga tu nyumba simple. Upate mtu wa Mukuru tunasema unajengea mtu hapo chini. Ujenge hata kama ni single rooms, as I said, but ujue mtu wenyewe wa Mukuru wa Njenga anafanya mjengo, anaweza afford the umoja akisave alipe hii nyumba. That like the fuck is that? You know, I look at some things hivi and I'm just like, you people are so heartless. You people don't even care. Wewe tu uko tu hapo. Uko tu like, huyo ni nini wewe? Whose house is that? When you come and say it's for the mama mboga, mama mboga mgani ataanza kulipa nyumba ya 10,000 yenyewe serious? Na ni kama hiyo 800 ya kulipa nyumba yake pale inamshinda. It is really sad.
Suppose sasa ingekuwa wewe ungefanya? Mtu wapo Mukuru mwenye umepromisiwa eti ndio hizi affordable housing.
I will tell them Mukuru waende wa storm in huko ndani, waingie wachukue manyumba huko, si ni zao? Si waliambiwa ni affordable zao? Go there. Ama si there is evidence. Alisema hizi nyumba ni zenu, ingieni kwa hizi nyumba ni affordable. You go there, you storm inside, you go. You know, it's your money at the end of the day. Go inside. Kila mtu achukue unit yake. Because you just don't do that.
Na ulipe ile kiwango yenye wewe unaweza lipa.
Ulipe kiasi, ulipe 1,000. Sababu anajengea na nyumba. Unajua, you look at, let me tell you something right now. Sawa? We do a lot of charity. Sawa? Unakujanga unaangalia, there's this thing where you do this. You unaangalia, I'm going to this place. Kuna nini? Kuna wasichana, kuna wavulana, hawana nini? Unaangalia hakuna blanketi, maybe unaangalia mattress, ulienda, you go first, you access the place. That is what you do. Unaendaga hapo unaangalia kukoaje, unapata hakuna mattress, hakuna blanketi, hakuna food fulani. You balance it. Hautapelekea wale watu nyama ya mbuzi, itawasaidia aje? But if you balance, like if you save like 200,000 and this 200,000 you go, you buy blankets, like si zile fancy, you buy duvets. Unaona una buy tu blanketi ambayo unajua at least someone will have something. Mattress, when you buy mattress huko, you balance it according to that place. Ndo hii pesa itoshe pale. Ruto did not have to go wajenge nyumba za lift huko. These people of Mukuru wa Njenga, they just need a roof yenye high leak. They just need a roof. They just need their own toilet ambayo hawalipii. Let me tell you, when you don't have food, yeah, and so, thank you.
And somewhere safe.
And somewhere safe for you know, like hapa nikipata ka single room kangu na kuna choo ya community na hapa kuna tanki tumewekewa, you know, it is something.
When you don't hey, yani hey.
Juu sasa Mkurwa, the way these people were living, tuseme before hizo nyumba zijengwe.
You raise hopes. You know tunachukiaga. You raise hopes. You're raising hopes of these people. Your people, the people you saw to serve, the people you were begging to vote for you, the people you promised and you blabbered and you talked and talked and talked and said, Ah,
No, Zulfa, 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 wait. Suppose maybe alipromise watu hivi na hivi na hivi, lakini by the time aliingia kwa ofisi akapata mambo ni tofauti.
Then usibonge, si lazima. Usibonge, usi overpromise.
Oh, no, Felix, unasikia nikisema, nasikia nikisema hatujakata.
You know, people gave you everything, Felix.
It's good ukuje kupromise, lakini usipromise kitu ujui. Usipromise kitu ujui. Usikuja kuniambia like tuseme nimeenda kusimama wa MCA, si ndio?
Ah, what?
Alafu mimi sijai kuwa huko. Nianze kuja na kuambia Felix, nataka nikuwe MCA wa Kitengela. Sasa Kitengela naona haina barabara. Nikienda hapo naenda kuwaletea niwawekee murram, nikuje niwawekee barabara lami, niwajengee huku kukae smart, kukae kama city. Nimaienda huko kwa ofisi, najua mahali lami inatolewa. Mimi najua. Sijui.
You know, let me tell you something, yeah?
Sawa. So hakuna haja nikuje niwadanganye na hakuna kitu nitafanya, hakuna hata kitu najua about huko.
Si lazima.
Ambia mtu I'm going there, what I'll find there, and then hata ingia pale umalize miezi 2 alafu kuja tuambie sasa nimeona kuko hivi, nitawatengeneza hii barabara, nataka nianze afadhali.
Si lazima.
Sasa ameenda huko ameona venye vitu ziko, labda vitu ziko sawa. Na tuone kazi ikiendelea.
How are you saying? Aki Felix, unakujaje kusema like you, hey, you know, like when you're in, like when you go to an hospital, so you're really in pain and you see a doctor, like hata kama ulikuwa in pain, something in you feels like at least, like at least the doctor is gonna see me, and maybe hata kama hauta feel vizuri sahi atakupea dawa, there's something they're gonna recommend that is gonna be good.
Ati alienda huko akipata vitu ni ngumu na alikuwa hapo.
Sawa? So when people of Mukuru wa Njenga see the president there,
They saw hope.
they saw hope. Sawa?
Yes.
And then you come, you look at them. What? How do you come and look at people, sawa? And then you lie to them like that? How dare you? And how dare you? Alafu unakuja hapo unatuambia eti kazi unafanya itakupea two term. Inakupea two term na nani? What? Like seriously, I know Uhuru was not perfect. No, no, obviously. Sawa, alitoka kwenye madeni nyingi. Kibaki also wasn't perfect. Moi wasn't kabisa hata na mbali. And Kenyatta, I don't know, because I don't know much about Kenyatta's regime. Sawa. But man, I've never seen such an heartless man. I've never. Like, you look at this person just stand there with the words. Like, the thing I hate is like, wewe kitu ulijua tu talent yako ni kuongea. And people, when someone is desperate, they listen to you. Sawa. And I think the only thing that the president has ni maneno. He knows how to, like, you know, look, like, you know, there's this thing, sawa, that it's a really good thing if you have it, sawa. It's really good when you go to a place, you assess everybody and you know how to deal with someone. So you have like different personalities of every person. It is good to survive. So I think everybody has that. Sawa? Why when I meet that person, I'm gonna be... Now, the president ako tu hivyo, anakuja anaangalia hapa nyinyi mkoaje. They will feed you what you want to hear. But the thing that the president you don't understand is when you look at you, ukikuja, sawa, hata kama hapa tunajua huyu tu ni mwongo, tutakusikiza. Because somehow deep there we're like, maybe you mean it, maybe yenyewe amekuja ameona hapa Mukuru wa Njenga yenyewe tunaishi vibaya, maybe. And then wewe unamaliza kublaba hapo, oh, acha niwaambie mimi nilikaa kama Ruto, nikaona nikuje tujenge hizi nyumba ni zenu. Sasa from now muhamie hapa, knowing well after utoke hapo gate zinafungwa, knowing vizuri Mr. President that ukitoka hapo na unapeana eti wapewe 50-50. Shame on you. Shame on that. Shame on anybody who comes unaona upewe watu 50-50. And then you lie and lie and lie, and you're using their taxes, and you're in fact, Hata suti umevaa ni tax za watu, haujanunua na pesa yako. Hiyo gari wewe umenini hivyo ina belong to wananchi. And then you're there lying. I ask myself, unajua nimesha nikijiuliza hizo nyumba ni za nani? Hizo nyumba ni za nani yenyewe?
So you don't have even faith that hizi nyumba ni za government.
Like this is a lot of bullshit.
Wallahi, wallahi.
Let me tell you, like, this government is just a lot.